Nilienda kwa landlord anaitwa Okeo, nikamwambia nisaidie na store yako niishi. Akaniambia we ni nani? Nikamwambia mimi ni pastor. Akaniambia we ni pastor eh. Unataka kuishi kwa store eh? Ni 600 utalipa? Nikamwambia sina. Akaniambia pastor, Mungu amekukataa na hata shetani hana haja na wewe.
Pastor went to a certain landlord by the name of Keo. Then Pastor asked him to give him a store so that he can live in that store. Then he said it is 600 shillings. Then he asked Pastor, can you afford? Then Pastor said no. Then he told him, Pastor, even God have rejected you and even the devil is not interested in you.
Nimeanza kuhubiri na yule mtoto wangu anapendanga kuvaa miwani, anafitika.
Pastor started preaching while his daughter that he is used to be wearing spectacles was conversing.
Na mwingine huyo kijana ambaye ako college ako na majipu kuanzia hapa kwenda juu, na huku kunakaa ni kama milimani mabondeni,
And the boy that is in college was having boils everywhere on his head.
na unahubiri. Na nikauza kila kitu, na naziuza kando ya barabara, nauza TV na nauza radio, ninauza kabati. Kabati ilikuwa ile inaitwa detachable, zile zinaachana, juu inaachana chini. Nimeuza hiyo juu bei yake. Pasa hizo pesa ulipeleka wapi? Sijui.
And the pastor
Unauza zote mpaka nikabaki kulala chini, nimebaki mattress. Mattress inakaa kama full scarf. So nishauza viti skeleton, sijauza cushion sababu uuzi zote. Uza kidogo kidogo, ukikula kidogo kidogo, uza viti, unamwambia hakuna cushion, aende anunue cushion, nakuja kuuza kivyake. So nikapewa ile store, nikatandika cushion juu, nikaweka ile full scarf yangu juu. Kumbe ukilalia cushion, cushion ikiwa chini, cushion zinaachana hivi. Na nyumba hii haina dirisha, na Mombasa kuna joto, inabidi mlale mkiacha mlango wazi, na joto inabidi mlale bila nguo. Mkiamuka mnaamuka kuchelewa. Kile kinakuamsha ni kicheko cha majirani, hey, hey! Woo! Sababu mumelala na mko uchi na watoto na cushion zimetawanyika hivi. Wewe cameraman, mimi ndio boss hapa, wacha kucheka. Hayo ni maisha tumeishi. Sasa huyu ndugu akiniambia hayo maisha, unakumbuka ile yako, lakini akishasema tu ninaamini, ninaamini niko hapa, Mungu atabadilisha.